Msanii Diamond Platnumz jana Septemba 4 alazimika kurudia show yake ya Wasafi Festival. Hii ni baada ya kukatishwa kwa show yake ya kwanza baada ya umeme kukatika. Sasa ukiachilia mbali swala la kufanya vyema kwa show yake kwa maana ya mashabiki, kwa sisi wazee wa tafakuri tunaweza sema kuwa msanii Diamond aliweza kutumia vyema jukwaa hilo kuweza kumjibu mwanaharakati na mchambuzi wa masuala mbalimbali Mange Kimambi. Hii ni baada ya kuwepo kwa mjadala ambao ulikuwepo kwa muda mrefu kwenye mtandao wa kijamii kwa kuwepo kwa majibizano ambayo yaliibuka hivi karibuni. Hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii uliibuka mjadala ukimhusisha Mange Kimambi, Diamond pamoja na msanii Zuchu. Na sasa jana wakati akiperform kwenye stage, Diamond alitumia jukwaa hilo wakati akiimba wimbo mmoja na msanii Zuchu kumtumia ujumbe Mange Kimambi, kama ambavyo nitakuachia hapo ujione kwenye video hii alichokizungumza msanii Diamond. Mange, utasubiri tuachane, utasubiri sana, ni kupitia kwa wimbo wake mtasubiri. Siku ya kwanza ya show hiyo akiperform msanii Rayvanny na Zuchu pia alimtaja Mange Kimambi kwenye kibagizo cha wimbo wake kwamba mimi siwezi kukutukana kama anavyofanya dada wa majuu, yani hapa akimaanisha msanii Mange Kimambi. Kitendo hicho kinaonyesha kutomfurahisha Mange na kusema kuwa wasiendelee kumchokoza kwa sababu ameona amekuwa kimya kwa muda mrefu. Msiendelee kunifanyia bullying kwa sababu mmeona nimekuwa kimya. Hata mimi suni nitajibu mapigo na nimeona Zuchu alichokifanya, ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa taarifa zaidi na kuendelea kuona kilichojiri, nitamekuwekea video hapo, utaendelea kujionea na hali ilivyokuwa na show ilikuwaje. Karibu sana, usiache kusubscribe channel yetu ya Real News kwa YouTube na Real News kwa Instagram pamoja na Twitter.
Uvae baibui kanga, viatu vya kuchuchumia kangaru. Ningekuja kwa nyuma, ila simba atakuja nivunja miguu. Ukizungushia shanga, inashuka inapanda chini juu. Mimi nitakusifia, sikutukani kama Mange Kimambi aliye majuu. I'm just kidding, Zuchu.